Mama Wadhi, unaweza pia ukatuambia, unajua kuna mwingine yawezekana pia alikuwa anafanya hiki akakata tamaa, kumbe inawezekana
Mm.
Ndio.
ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine. Ulipoenda kwenye shughuli hii ya ulinzi mpaka sasa hivi unaona imekufikisha wapi wewe na familia yako, ukiwa kama mama, watoto wapo wanakutazama, na watu wengine na vitu kama hivyo, ikoje?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepiga hatua kubwa sana.
Ndio.
Naendesha maisha yangu kwa hii kazi. Yaani sikati tamaa kabisa. Changamoto ni kwamba nizipo.
Yes.
Na kama una roho ngumu unaweza ukaacha hizi kazi za askari.
Mm.
Haswa pale nilipokuwa nimeanzia kwenye Lindo.
Mm.
Na nilikuwa sana mimi nilikuwa shift ya night kwa sababu nilikuwa napenda kujiongeza.
Mm. Mm.
Ninapotoka pale kwenye Lindo asubuhi, nirudi nyumbani, nipike japo hata kama ilikuwa sambusa au nini, nipate hata shilingi 200 nyingine.
Mm. Mm. Ndio.
Nisitegemee mshahara peke yake.
Kabisa.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mimi sijakata tamaa.
Mm.
Fikiria kweli Zua una mo baba na mwanangu hapo Awadhi.
Mm. Mm.
Toka mwaka 2014 mpaka una miaka mingapi kwenye kazi ya ulinzi?
Mm. Ah, siku nyingi.
Miaka 11, mwaka 11 huu.
Hongera sana. Hongera sana.
Umeona?
Mm.
Na ilifika baada kwenda hiyo mafunzo ya mwaka 2016, ilipofika 2019 ilitoka refresher course, yani kuna kuongeza ujuzi zaidi.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Ukaenda. Safi sana.
Nikasema lazima nipambane sababu nimeshaamua kufanya hii kazi, hapana budi naongeza ujuzi zaidi.
Na labda hapo hapo tuchukue ulipoanza haukupata, unajua kuna wale sasa kwa nini umeacha vitumbua unaenda kweli kwenye ulinzi?
Yes, eh.
Utaweza? Itakuwaje? Maneno kama haya hayakukatisha tamaa, na kama yalikuwepo ilikuwaje?
Yaani kwa Lizu unachoongea ni uhakika kabisa.
Mm.
Kuna siku nakumbuka nimepanda kwenye ice na naingia kazini.
Mhm. Umevaa gwanda zako.
No, sijavaa gwanda, gwanda kwa navalia kwa ofisini.
Mm. Mhm.
Kuna mwanamama mmoja akaniambia, akasema hivi ni kwa unafanya hizi kazi?
Mm.
Umeona? Kwani usifanye kazi nyingine? Nikaambia mama, sikiza nikwambie. Kwanza nakuheshimu.
Mhm.
Yaani hata nakuheshimu sana.
Mm.
Umeona? Na hiyo kazi unaofanya wewe mimi siwezi kufanya.
Mm.
Kwa hiyo angalia lako na mimi naangalia langu. Wala sikufichi Zuu na mo baba.
Ndio. Mm.
Mm.
Niliamua kauli kama hiyo.
Mm.
Wengine mpaka nakatisha tamaa. Hey, na hizo kazi bwana za kulala nje mwanamke, kazi za kulala nje mwanamke, afu sijui nini nini.
Mm. Mm.
Nikaambia hapana, siri yangu najua mimi na Mungu wangu. Naomba muniache.
Haswa? Mm.
Umeona? Lakini
Hapo sasa watu wanamwaza Baba Awadhi.
Mm.
umeona eh?
Wanawaza hayo badala ya kuwaza na wewe pia unatafuta cha kwako.
Wanawaza hayo eh.
Umeona? Lakini sasa huwezi kuamini wale wale.
Mhm.
Jamani, mwanangu, nataka shilingi 10,000 hapo.
Mm.
Mwanangu, nini na nini hapo?
Visimu vingi.
Vizimu vingi. Sasa chukua tu mama, haina shida.
Eh,
Umeona, sababu mtu akikupiga kofi la kulia mweke na la kushoto.
ndio.
Mm.
Maisha yako yanaenda.
Kwa kweli maisha yanaendelea.
Wewe.
Cha muhimu tu ni kwamba usimwangalie mtu.
Umeona eh? Usimwangalie mtu kwa kweli.
Fanya kile ambacho unachoweza kukifanya.
Unachoweza kukifanya.
Unamwambia nini mwanamke mwingine ambaye, ama kama sio mwanamke mwingine tu ambaye labda naye anahisi kufanya kitu fulani kwamba mimi siwezi kwa sababu ya kumtazama fulani? Unamweleza nini?
Mimi naambia hisia hizo na mazao yaache.
Mm.
Afanye kile alichonaye anaweza kukifanya na kinamuingizia, anaona kina maslahi.
Mm. Mm.
Yaani asimwangalie mtu kabisa. Akimwangalia mtu anaathirika. Sababu kwanza huyo huyo anaokuambia baadaye anakusema pembeni.
Mm. Mm. Kabisa.
Yaani una kila siku hodi, naomba chumvi, hodi.
Mm. Mm.
Sio baki za nini hapo?
Ndio.
Umeona? Lakini mimi sikuliangalia hilo Dazu na nani mo baba, sijaliangalia kabisa hilo.
Mm. Mm.
Nilipambana kadri ya uwezo wangu. Kwa watu walinikatisha tamaa.
Lakini kumkichwa. Mm.
Mm.
Yaani watu walinikatisha tamaa kabisa. Lakini nikasema napambana.
Mm. Sawa sawa.
Niko vizuri, yaani sijisifu isachi.
Mm.
Mm.
Naendesha maisha yangu kazi ya ulinzi, nikipata nafasi pia najiongeza biashara nini, maisha yanasonga kwangu.
Mm. Hongera sana.
Umeona? Na kitu kingine napenda kuambia kitu kimoja.
Huku unaendelea kutusikiliza.
Mm.
Mm.
Na mimi na kampeni yangu.
Mm.
Mimi ni mama Ajei pale
Mm.
Mm.
General Hospital. Ni mama Ajei pale General Hospital.
Mm. Mm.
Yaani mtu yani anachoguswa chochote kile. Umeona, chochote kile, hata kama ikiwa robo kilo ya sukari, kilo moja ya sukari, umejaliwa na ala hata kilita 10 cha unga cha kupika uji.
Ah. Mm. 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 Mm.
Umeona mtu analeta pale, analeta kule upande wa jikoni, hakuna kumtafuta mtu.
Ah, unakuaga pale pia eh.
Yaani hakuna kumtafuta mtu.
Mama Wadhi, maana ni wale, kuna wale ambao wanakuaga pale General Hospital pale, wanapikaga wenyewe chakula pale alafu wanapelekea wagonjwa.
Mm.
Yes, kama ni asubuhi waga mnakoroga uji eh?
Mm.
Asubuhi ni uje, umeona?
Asubuhi ni uji wanasambaza kwenye uji zote.
Yaani tunaangalia pia kuna mgonjwa mwingine unamkuta yani hana hata uwezo.
Mm.
Yaani hana uwezo kabisa. Alafu isitoshe bwana unamkuta mgonjwa mwingine akatoka ni mkoa mbalimbali.
Mm.
Amekuja pale hana ndugu hana nini.
Mm.
Umeona? Mwingine yani hana nguo, hana kitu chochote.
Mm.
Kwa hiyo tunawasaidia kwa namna moja au nyingine, tunajitoa.
I see.
Umeona?
Mm.
Kingine pia tulifanikisha zoezi la mtoto mmoja mkoa wa wilaya ya Kondoa.
Mm.
Pale kuna mtoto, kama mlisikia hiyo taarifa, kuna mtoto alimeza kisoda kilikaa ndani ya tumbo lake mwezi mzima.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini kupitia uongozi wetu wa JAI na madaktari bingwa wa hospitali ya Kondoa, tulifanikisha kampeni ile, mtoto akafanywa operation na alitoka akiwa salama usalimini.
Mm. Mm.
Na mpaka leo hii anaendelea vizuri, kiasi tunapiga wazazi wake simu, mtoto anaendelea vizuri.
Okay. Mm. I see.
Bado pia tulikwenda Bukoba, mama Ajai wa Dodoma, wa Morogoro, wa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Tulikutana hapa pale msikiti wa Nunge, tukafunga safari mpaka Bukoba kule. Tukakutana na mama Ajai pia wa Bukoba, na kwenye pia kuna tatizo pale, kwa kuna wagonjwa pale kwani hawana uwezo. Tukachanga tulichojaliwa na Allah, wenye kufanyia operation ambao pia walikuwa sio kufanyia operation lakini wana nani msaada mwingine, ni hawana dawa, hawana nini, tuliwasaidia.
Mm. Mkawasaidia. I say hongereni sana kwa moyo huo, kujitoa ni kuzuri sana, hongereni sana.
Ehe. Umeona eh?
Na sisi pia tumefurahia. Mubaba, labda la kumaliza kwa mawadhi kwenye huko, tugeukie kwingine.
Mimi Mama Wadhi nampongeza.
Mm.
Mama Wadhi nampongeza kwa sababu ukiachana na kuwa msikilizaji, ukiachana kuwa na shabiki wa 103.3 CFM kutusikiliza kila siku, mimi sikuwaza kwanza, leo amenipa kitu kipya kwamba kumbe wanafanya makubwa zaidi ya hiki ambacho tulikuwa tunawaza, au mimi nilikuwa nafikiria kwamba Mama Wadhi atakuwa ni msikilizaji wetu tu, yupo nyumbani kapika vitumbua kamaliza kalala, baba Wadhi karudi kachukua 5,000 kaenda kununua maharage kabandika na vitu vya namna hiyo.
Mm. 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 Ndio.
Kumbe hapa katikati kuna ingia toka nyingi, kuna kulinda usiku, kurudi nyumbani asubuhi, kuna mchana kurudi nyumbani usiku na vitu vya namna hiyo.
Ndio. Mm. Mm.
Sisi Mkoleni tunakupongeza.
Asante sana, washukuru.
Hongera sana kwa kuchakalika. Na pia huyu anaingia kwenye wale katika ambao kwamba kwenye wanawake miamba.
Kabisa. Na kuna mtu hapa akasema Mama Wadhi ni mwanamke mwamba, nimejifunza kitu kwake Mama Rahma. Na anasema Mama Wadhi ndani ya Mkoleni, hongera sana. Mama Wadhi, kwanza unaweza ukatuambia kwa nini yani mimi ilikuwaje kuwaje ukawa mdau shabiki mkubwa?
Asante, asante.
Au katika pita pita ukasikia.
Yaani mimi CFM nilikuwa naifuatilia muda mwingi sana. Yaani toka unajua mnaanza.
Mm. Uh-huh.
Toka kipindi kile mwenyekiti wenu Veronica Komba.
Uh-huh.
Mimi niko na nyinyi. Yaani muda mrefu sana, ila bado nilikuwa sijaingia kwenye masuala ya kuposti.
Kweli mdau wa siku nyingi. Mm.
Umeona?
Ah.
Na kutuma message.
Safi sana.
Lakini muda wenu wa siku nyingi sana tena sana kwenye hii station yenu.
Mm. Mm. I say tunakushukuru sana.
Umeona?
Mm.
Nikasema hii station iko vizuri na chama mambo mazuri, mambo matamu. Kwa kweli mnajitahidi.
Mm. Asante.
Na kwenye hii kampeni yenu ya nipendezeshe nisome.
Mhm.
Mimi niko vizuri, sijisifu. Yaani toka siku ya kwanza mnaingia pale Makulu, mimi nipo nanyi.
Mm. Ndio. I say tunashukuru.
Siku ya pili Sonatanduka natoa mpaka namba za simu.
Mm. Mm.
Ni mna namba Sonatanduka kwenye simu yangu.
Mm. Ndio.
Sikujua kama nanyi pia mkianza kulisambaza hili swala, nikafikiri baba ni yeye peke yake tu.
Eh.
Yaani kani nimeguswa kwa namna moja au nyingine.
Eh.
Sasa hakuna alionigusa zaidi yule mama ambaye alikuwa anasema uko awali alikuwa anauza pombe.
Mm. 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 Yule se.
Okay. Akitaka malipo paka iwe ugomvi.
Mm.
Akaamua kuacha ile biashara.
Eh. Mm.
Umeona? Mara mpaka mdau mnawatembelea hapa na mna mmoja alikuwa anaumwa. Umeona?
Mm.
Kwa kweli niliguswa sana, niliumia sana.
Ah.
Tena sana.
Mm. Mm.
Ila sikupata chance ya kuja pale.
Mm.
Alafu pia kuna ile jambo letu la Dondoka Mtaa.
Mm. Ndio.
Pale nilifikwa na misukosuko kidogo najua.
Mm. Mm.
No.
Ile siku ambayo Dondoka Mtaa.
Mm. Mm.
Kwanza mimi nilikuwa niko Morogoro.
Ndio.
Kule nilikuwa naugua na mdogo wangu.
Aise, pole. Mm.
Umeona, baada hapo mdogo wangu akawa amefariki.
Mm.
Kwa wakati nimekaa najiandaa kurudi, siku ya tarehe 13 nikapigiwa simu, baba yangu wa hiari huko Dodoma amefariki, Mzee Saidi Simba.
Pole sana. Mm. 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 Aise. Pole, sawa, pole sana.
Okay. Kwa nikafunga safari siku ile ile ya tarehe 13.
Mm.
Nikaa nimekuja Dodoma tarehe 14 tukamstiri babangu.
Mm. Mm.
Na kesho kutwa nadhani tunamaliza msiba.
Aise, poleni.
Karibuni sana Maili Mbili.
Inshallah tutakuja.
Ambapo hiyo tarehe 14 ndio ilikuwa
Ile siku kutoka mtaa ndio tulikuwa tunamstiri baba.
Mm. Ah.
Ehe, umeona?
Ndio maana kumbe hatukukuona.
Yaani kwa na hamu sana sana sana.
Ufike pale.
lakini umefika hapa.
Usijali. Sasa ukiwa kama mdau wetu, na pia umesema umekuwa ukitufuatilia muda mrefu sana, na hata kampeni ya Nipendezeshe Nisome pia ilikugusa baada ya kumsikia yule mama Makulu kule ambaye alikuwa anaelezea kwamba anapotaka hata kuomba uniform mpaka wagombane na mume wake ndio mtoto apate uniform.
Ndio. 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 Ndio.
Kwanza unaiambia nini CFM, lakini leo pia na wewe ukaguswa, umekujaje kujaje?
Mi kwanza nawapa pongezi Yaani kwa kukaa na kuweka wazo hili ni jambo zuri sana. Sababu ni sio wote wanaojiweza unajua.
Mm. Kabisa.
Yaani sio wote wanaojiweza, na kama sio wote wanaojiweza nani wanaowaona kama sio vyombo vya habari.
Mm.
Sababu umekaa tu nyumbani, mtu mwingine hawezi kukuona isipokuwa vyombo vya habari.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa juhudi zenu na kukaa kuweka hili wazo, mkaona tuangalie watu ambao wana uhitaji na kuanza kutoa pia maoni yenu kwa wadau mbalimbali.
Mm. Asante. Mm. Yes. Mm.
Mimi nawapongeza sana sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Umeona, awekewe pesa shughuli zenu.
Mm. Amen.
Husda zapitia mbali za kwenye kila jambo.
Amen, amen. Tumepokea.
Shari mbalimbali za shetani pia zipite pembeni.
Amina, amina.
Umeona, Mungu azidi kuwahifadhi sana sana, awape uhai mrefu, wawe na afya njema kabisa.
Mm. Mm.
Amina, amina.
Amina.
Ndio, ndio.
Eh, eh, eh.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Umetupongeza lakini na ukaja. Unaenda kuchangia watoto wangapi ambao umeguswa ukasema mimi jamani nilichojaliwa ni hiki leo Mkoleni, nimekuja hapa 103.3 hiki kwa watoto wangu nao huko waende wakapendeze.
Ndio.
Mm.
Mimi nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu ni kuwapendezesha watoto wawili.
Mashallah, hongera sana.
Hongera sana mama Wadhi.
Mm.
Hicho ndicho nilichojaliwa na Allah. Ila kitu kingine ni discuss mimi katika akili yangu.
Mm. Ehe.
Wali wazo mlikuwa mleka ni zuri la kuwapatia watoto sare kama t-shirt hiyo, sketi au kaptura pamoja na soksi.
Mm. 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 Mm.
Lakini kule chini je?
Viatu.
Viatu.
Hilo nalo inabidi tukae.
Kwa mama Wadhi wewe umeongeza na kiatu.
Mm.
No, viatu sijaongeza sababu viatu sijaongeza kwa sababu kama ningeongeza kiatu ingekuwa wengine wamepata, wengine hawajapata, watakuwa wanyonge.
Mm. Mm. Wengine hawajapata.
Lakini ile nililiwaza sana, nikasema kama Mwenyezi Mungu anatujalia mwakani tunatokea waina uzima, basi majaliwa yake Allah mpange na
Mm. Mm. Mm.
Tunaongeza.
hilo.
Tuweke na viatu inshallah, inshallah.
Tunaongeza.
Umeona? Maana unakuta mwingine hata hicho kiatu pia hana na yebo atavaa na soksi.
Kweli.
Ndio ambalo haiwezekaniki.
Tumelipokea Mawadhi.
Umewaza vikubwa.
Umeona?
Yes. Tumelipokea na tutalifanyia kazi.
Mdogo mdogo kadiri tunavyozidi siku miaka inavyozidi kusogea ndipo ambapo idadi itafika mpaka begi,
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
itafika mpaka madawati.
Umeona? Ni sawa kabisa.
Sawa, na naomba basi tutani baba hapo itabidi upokee kwa sababu huko hapa Mama Wadhi akiwa nakukabidhi hizo uniform, tukabidhiane
Mama Wadhi tukabidhi mama Wadhi, tukabidhi.
Okay.
uniform hizo, ili mwanafamilia naye aone, ajue,
Tukabidhi.
Na
atuone, kwa
Zina tu.
okay,
sababu watoto wanaenda kuvaa, wanaenda kupendeza.
Nizikunjue au?
Wewe zitoe tu, sizikunjue. Wewe zitoe mama Wadhi wa. Tatizo mama Wadhi mara ya kwanza. Bwana mama Wadhi ametuletea mzigo.
Mm.
Mama Wadhi kajiongeza kwanza.
Sana.
Kaleta na socks, unaona?
Mashallah. Hongera sana Mawadhi.
Mama Wadhi ameleta na socks, sare kwa watoto wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huku wa kike, wote wa kike,
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Yes,
wote wa kike.
Yaani hii hapa nimekadiria mtoto wa darasa la mwisho la 5 Okay, nimekadiria mwisho wa darasa la
La tano, yes.
La tano, la pili, la tatu hapa anavaa.
5, hii at least hata la pili au la 3.
Asante sana.
Mama Wadhi tunashukuru. Na unajua raha ya zawadi kidogo hizi kelele.
Na mwingine azisikie au Kaniki aone vizuri.
Kwa sababu unajua hizi kelele.
Uzitoe Kaniki aone vizuri.
Zitoe kaniki aone vizuri mwanangu.
Kaniki hapo uzitoe kwenye nini?
Hivi
Kunjua, yani kunjua, kunjua.
Kaniki apate kuziona vizuri anapo nini?
Kaniki apate kuziona vizuri manake bwana huyu
Kaniki aone vizuri. Kunjua, kunjua kabisa hivi mo baba.
Nani kabisa? Kwani unaogopa ogopa?
tukunjue
Kunjua kabisa mo baba.
Mm.
bwana huyu la tano.
Mm.
Huyu la tano.
Mm-hmm. Tunaposema nipendezeshe nisome, maana yake ndo hii hapa.
Ndo hii hapa.
Kama hii hapa ambapo Mama Wadhi tayari amefanya jambo hili, na hapo kuna shati na sketi mwa baba, tunataka tuone vizuri kabisa.
Na sketi Bwana hii sketi zamani, hii linda boxi.
Yes, mashallah. Hapana, sio box.
Malinda ya kawaida.
Mashallah, Mama Wadhi tunashukuru sana, asante sana.
Mama Wadhi tunashukuru sana.
Mwenyezi Mungu akujalie,
Asanteni sana.
Asante sana. Ashura tena kupendeza Ashura.
akuongezee ulipopunguza.
Ngoja tu na hii pia.
Yes.
Na hiyo tu kunjua.
Sawa.
Na soksi zake, watoto wanaenda kupendeza.
Ngoja.
Jamani, nipendezeshe nisome kwa yote yule ambaye pia anajali, watu tunaendelea kukukaribisha ili watoto wetu waende wakapendeze.
Huyu la pili sasa.
Yes.
Umeona huyo?
Safi sana. Mawadhi, asante sana kiukweli.
Da, tomato Zula, mara mwisho ulikuwa mwaka gani?
Mm. Ah. Ilikuwa ukiwa nalo hili au lali.
Kama namuona Jeni. Jeni atapendeza, si unaona?
Wow. Sana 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 sana. Mawadhi, asante sana.
Bwana mama Wadhi shukrani sana.
Mm.
Jamani, mimi nashukuru sana.
Mm.
Mungu awabariki sana, nanyi pia tubariki sote.
Mm. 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 Asante sana. Tunakukaribisha tena wakati mwingine na ukaribie.
Asanteni sana.
Sawa bwana.
Asante.
Na tunamwachia DJ Cruz. Ulikuwa unataka wimbo gani labda Cruz akusindikize nao?
Kweli wewe ni Mungu.
Kweli wewe ni Mungu. Huo wa nani?
Nani yule? Kweli wewe ni Mungu na nani yule wimbo limba?
Mm. Cruz, unajua kweli wewe ni Mungu? Hebu tuambie.
Utakuwa nao hapo kweli ni Mungu.
Au Mama Wazi sije kwa kitikio hicho.
Au Mama Wazi.